Yo, mambo vipi, inakuaje? Kama kawa, mimi naitwa Chris Favors. Leo bwana, nimepata bahati ya kukutana na Diana, mke wa Bahati, msanii kutoka nchini Kenya. Wako Tanzania, unafahamu. Bahati amekuja hapa kwa ajili ya kukamilisha moja ya nyimbo kwenye albamu yake. Unafahamu ana collab na Rayvanny inaitwa Kiss. Moja ya ngoma kali pia kwenye albamu yake. So wako hapa kwa ajili ya kazi hiyo, na Diana kama mke yuko hapa kumsupport mume wake na vitu vingine ambavyo nadhani atatuambia baadaye vilivyomfanya yeye kuja hapa Tanzania. Mimi naitwa Chris Favors. Utaratibu ni ule ule, SNS tunafahamu duniani kote tunatazamwa. Hapo kwenye sehemu ya comments niambie unatazama interview hii ukiwa nchi gani. Sema na mimi tu Chris, labda niko Canada, Marekani, Tanzania, mikoa ni mingi. Kenya pia tunafahamu tuna mashabiki wengi sana. So leo tuko na mtu wenu ambaye ni mtu wetu kwa sasa. Diana, mambo vipi?
Asante. Salama, niko salama ila wewe?
Niko poa, nimefurahi sana kukuona kiukweli.
Asante.
Kwanza unajisikiaje kuwa Tanzania na hii ni mara ya kwanza?
No, this is my second or third time. I am not sure, but it feels good to be back. Tanzania is my second home, and yeah, it feels amazing.
Yeah. Okay, ni mara ya pili.
Yes.
Vitu gani vinakuvutia sana Tanzania?
Naweza sema culture.
Okay.
Culture ya Tanzania, napenda vile mme embrace culture yenyu, and it's good to see that in most African countries.
Yeah.
Na the fact that I'm here now you can communicate with, unajua, your fellow Tanzanians na muongee lugha ya Swahili, that is everything.
Yeah. Yeah, kwa maana ya lugha pia inakuwa sio tatizo, sio shida sana. Na najua sasa hivi Kenya, sijui utaniambia hali ya hewa ikoje. Hapa kidogo kuna mabadiliko, kuna kama kibaridi muda mwingine joto kwa mbali na nini. Kenya hali ikoje?
Kenya kuna baridi. Nilikuwa nazungumza na familia yangu a while back na wananiambia they are freezing.
Uh-oh.
Nawambia joto iko huko, I just feel good to be here. Yeah.
Haijawa changamoto kumbe kukutana na joto, haijawa challenge kwako?
Huh? Hapana, si joto mbaya, joto nzuri.
Okay.
Yeah.
Okay, nice. Na ni vyakula gani unapenda kula ukiwa Tanzania? Kwa sababu najua Tanzania tumebarikiwa, tuna vyakula vingi.
I love all African foods, foods that I can easily relate with. Sijui kama mna yeah.
Yeah, okay, tunakuelewa tu.
Huko kuna ugali, kuna beef, kuna nini, na pia napenda zile spices za Tanzania, zile chakula spices mnaeka kwa chakula yenyu.
Okay.
That's amazing.
Okay. So Diana, uko Tanzania kwa ajili ya kusupport album ya mume wako ama kuna kingine ambacho kimekuleta cha ziada?
Purely to support my man.
Wow.
Yes.
Napenda sana, unajua kwa maisha yenu mnavyoishi, nikipitia kwenye YouTube channel yako naona namna ambavyo mnaweka video zenu, Instagram pia, maisha ambayo mnaishi kwenye mitandao, like inaniambia kwamba you guys mnashirikiana sana kwenye kila kitu, na leo hii uko hapa kumsupport mume wako.
Yes. Yes.
Ina maana gani hii kwako Diana, kuwa nyuma ya mwanaume ambaye ni star mkubwa sana kutoka nchini Kenya, kumsupport kwako hii ina maana gani?
First of all, nataka kusema hivi. Mume wangu huni support in everything that I do.
Yeah.
In everything that I do, he makes sure that he puts me first. Hata kama ana kazi yake, ata make sure kwanza kazi yangu imefanyika.
Yeah.
Whatever makes me happy, I'm okay with that, and he's okay with that. And if you have a supportive man, you don't have an option but to support him right back and love him right back and have his back.
Yeah.
Yeah, so unajua pia Bible inasema uwe submissive to your man, to your husband, and I am here to fulfill that purpose.
Yeah. Bahati ni msanii mkubwa sana Kenya, na ukishakuwa mkubwa kuna mengi pia ambayo anakutana nayo kama changamoto na nini, na anasema ukishaoa mwanaume ukitoka nje kama uko vibaya, mwanamke wako anapata matusi, kwa maana kwamba pengine hakuvalishi vizuri, hakujaji vizuri kabla hujatoka nje ya nyumba.
Yes.
Imekuwa inakupa wakati mgumu kiasi gani kuhakikisha kwamba Bahati ana maintain status yake, haharibu image yake?
Unajua Bahati wakati mwingine ni kichwa ngumu.
Okay.
Kuna ile ku maintain ile ya mavazi, ile amekula vizuri, ametoka kwa nyumba akaa vizuri, and that's up to me, that I do wholeheartedly.
Yeah.
Lakini kuna wakati mwingine pia anakuja nyumbani ananishangaza, sio vile alitoka asubuhi.
Okay.
Unapata amekuja jioni, amebadilisha kala ya nywele, amefanya nini, namuuliza what is happening, what is going on, ananiambia hii ni usanii, ni usanii.
Uh-oh.
But yeah, siwezi sema kuna changamoto per se, maana pia watu Watu watataka kuongea vile watataka kuongea.
Yeah.
Saa zingine my husband ataenda arudi. Kuna wakati alikuja ameshuka, sijui mnaitaje huku, si dreads, ameshuka piece, sijui mnaita piece ama mnaita, yeah, color white.
Ni dreads ama ni nini? Oh, okay. Okay. Yeah.
And I was shocked. I was very shocked, maana alitoka kwa nyumba akiwa ule Bahati kila mtu anamjua. Saa after hapo unapata watu wananiambia, "Hey, mbona unakubali afanye hivyo, mbona nini, mbona nini?" But at the end of the day, it is not about the people. It is about us, his happiness and my happiness. If that's what makes him happy, he's a family man. As long as he comes back home, that's it.
Vitu gani mmekuwa mna argue sana, mnabishana sana na Bahati?
Ah, wow. Do I have any in mind right now?
Ambavyo ni mbishi sana kubadilika, utamwambia hiki lakini no baby, I just wanna do this, sitaki hiyo na nini? Au Bahati amekuwa ni mbishi kwa kipi?
My man is a complainer. My man is a complainer. Hata utaweka hii hivi akwambia hapana, ishikilie hivi. Na umuulize shida yako ni ushikilie hivi, but I wouldn't, I don't have any at the moment.
Yeah.
Pengine ikija nitakuelezea.
Okay.
Yeah.
Nice. Na naelewa mmekuwa mnapitia sometimes hizo criticism kutoka kwenye mitandao, watu wakiwaponda na vitu vingine. Ili kuchukua muda gani kuzoea hii pressure? Kwa sababu unajua baada ya kuingia kwenye maisha ya Bahati haikuwa rahisi. Kuna baadhi ya vitu ambavyo pengine ilitakiwa ukabiliane navyo. Kwako ilikuwa na wakati mgumu kiasi gani?
The first 2 years were crazy. The first 2 years were mad. And I had to toughen up with time.
Yeah.
Maana sikuwa nimezoea. Niko kwa life yake, alafu ilikuwa wakati huo akuwa amewahi post mwanamke mwingine kwenye social media zake, so ikawa amenipost, ikawa kuna swala la age difference, ikawa watu wanazungumza mengi kuhusu, unajua, mimi ni older kumshinda, ikawa tu ni vitu vingi.
Yeah.
And for me I was like, no, I can't be in this relationship, watu wanatuongelelea sana nini. And like I said, he's very supportive. Na kwa hiyo he didn't see anything in that. Chochote watu walikuwa wanaongea, hata hakuwa huko, and it is that that made me push on.
Okay.
Na ikawa this man loves me, it's not for the people, he doesn't care about my age.
Yeah.
Not to say that our age difference is huge, tumeachana na miaka 3, but he was there for me at that time.
Okay.
Na akaniambia, I love you for who you are, na watu wataongea tufanye nini.
Yeah.
So ilibidi tu ni toughen up. Yeah.
Kuna wakati umekuwa unalia nyumbani sana kutokana na haya mitandaoni.
Yes, the first 2 years. The first 2 years, sikulia sana pia, nisiwachoche.
Haya. Usiwape credit wale.
Siwape credit pia. Sikulia sana, but kulikuwa na zile mara moja mbili.
Yeah.
Sometimes people can be mean out here, but right now I don't think I'm in that space.
Yeah. Okay.
Yeah.
Nice. Ushazoea, amekuwa ni ya kawaida sana.
Nishazoea, yeah.
Okay. Na unaelewa kwa mtu ambaye wewe sasa hivi ni maarufu pia, Diana. Ushaingia kwenye ulimwengu wa maarufu na ushakuwa maarufu sana. Na naona kabisa mkiwa na Bahati namna ambavyo mnazua gumzo, watu wanazungumza kwa namna moja ama nyingine. Kuna muda mmekuwa mna hayo matukio, sometimes mna create, tunasema ni kiki ama drama za hapa Tanzania. Hizi ideas zinatoka wapi? Kwa sababu mnakuja nazo nyewe wawili. Ni nani ambaye amekuwa mastermind nyuma ya hii mipango?
Kwa kweli siwezi sema ni kiki.
Yeah.
There are situations that come up na ina come up na inakuwa ni gumzo kwenye mtandao, and watu wanasema kiki, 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 but my husband is very sharp up here. He's very brilliant. Naweza sema hivyo, maana kuna wakati mwingine tutakaa chini na tuna share ideas na toe idea and I'm like, wow. So sometimes it's not about kiki, ni vile ako in the public world na kuna vitu akifanya mi naita usanii, siwezi ita kiki.
Yeah. Ndio.
Kuna vitu anafanya na inakuwa ni it is different, and that is all about being an artist. It is art in the making, yeah.
Kabisa. Okay.
Sasa watu wanaichukulia differently, but huwa tukai chini tunasema, hey, sasa wacha, I think it's only one time. It's only one time that tulikaa tukaplan tukasema, now let's do this.
Kwa mfano ile ya kuachana.
Kama hiyo ya kuachana.
Yeah.
Yeah, that one we sat down and we planned and we said, watu unajua kwa comment section waweze kwa watu wanasema mtaachana tu, mtaachana tu. And that gave us an idea.
Wow.
Why not do this? Why not try it differently and see how people are going to react to it? So naweza sema actually that is one of the few times, very few times naweza sema tumekaa tukasema let's do a script.
Okay.
Yeah.
Nice. Bahati wanamuita mtoto wa Diana.
Mtoto wangu huyo, mtoto wangu.
How do you feel kuona anaitwa jina hili? Unajisikiaje?
Anything as long as atakuwa associated with me.
Yeah.
I am proud of him. He is my man, he is my king, he is my everything. If you want to put names, ndio pengine you find satisfaction in your own way.
Yeah.
Amna shida. At the end of the day, I know he's my husband and I respect him for who he is. So kutaka kumuita hiyo na mimi nita embrace.
Okay.
Maana unajua pia as long as ako nyumbani na namfeed na make sure anatoka kwa nyumba akikaa sawa nini, that's the duty of a mother.
Okay.
And I'll say proudly, yeah, mtoto wangu.
He's your son.
He's my son. Yeah.
Wow, napenda sana hivyo. Na unajua kwa kama nilivyosema maisha yenu ambavyo mnaishi inaonekana ni watu ambao mnasapotiana sana sana sana. Ingawa ndio hivyo kama masuala ya kupondwa na vitu vingine ni masuala ambayo hayaepukiki kabisa. Unadhani ni kitu gani ambacho watu hawafahamu kuhusu Diana wanayemuona tu kwenye mitandao? Kwa sababu siamini kama unaonyesha maisha yako yote mtandaoni. Kuna baadhi ya vitu ambavyo watu vijui kuhusu Diana na watu sometimes wanakujaji tofauti na nini. What do you think people hawajui kuhusu Diana?
I am very kind-hearted. Na I think with time imekuja kuonekana kwa ndasemaje, I'm a content creator.
Yeah.
And every day I muwa najaribu ku create content for people. Na siwezi kaa niseme ati, you know, there's this about me that you don't know, there's that about me that you don't know. Kile kitu naweza sema ni I live my life and I live my life freely. Sio kila mtu atakupenda.
Yeah.
With knowing you or without knowing you, sio kila mtu atakupenda. You know? So siwezi kaa chini nianze kujustify, nianze kusema nyinyi wenye hamnipendi mimi niko hivi. Ndio mnipende.
Yeah.
You know, ni kama kusema nikikupa hapa apple na mwingine mpatie banana, kuna mtu ata prefer banana and not the apple.
Kabisa.
You understand?
Yeah.
So for me, I wouldn't sit here na niseme hivi ndio vitu watu ama nyinyi hamjui kunihusu. I am an open book.
Yeah.
Of importance ni I am very kind-hearted. Yeah.
Nilikuwa nimeangalia kwenye moja ya behind the scene kwenye video za Bahati, na wewe ukaonekana kuna moja ya video nadhani sijui ni moja ama nyingi ushafanya huko nyuma, like unamsupport hapa, fanya hivi, vaa hivi na nini nini. Umekuwa na play part kubwa kiasi cha level hiyo ya kumchagulia muda mwingine, hebu modo huyu atakufaa, atapendeza sana kwenye videos na nini.
Yes, naweza sema hivi. Vile Bahati amejaribu kurebrand.
Yeah.
Imekuwa sasa mziki wake ni tofauti. Sasa kuna vixens, kuna wale au model vile mnawaita. Na unapata kuna wakati anatumiwa vixens na hajui achague nani, hajui afanye nini, hajui lolote.
Yeah.
So tutakaa chini na yeye, we go through the photos of the vixens nini, nimwambia huyu anaweza, huyu this one is, huyu ako sawa kwenye hii video.
Ukiona mzuri mzuri sana, no, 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 no. Hakuna wivu.
Hapana, hapana, hapana. Unajua wakati tulikuwa tunafanya cover yake ya album ya Love Like This, kuna mwanamke alikuwa naye hapo, na nakumbuka nikiwa kwa set wakifanya hiyo shoot ya cover, alikuwa muoga muoga. Unajua, na nilikuwa namsogea namwambia hapana, msogee, mshike, fanya hivi, you know, arch your back, make sure you, unajua vitu kama hivyo. Na for me honestly, it is not about model anakaa vizuri ama ana figa nzuri ama sijui ana nini. We want that. That is what we want in the video. Tunataka sura, tunataka shape, tunataka hizo vitu zote.
Yeah.
At the end of the day, it is business.
Business is business.
It is business.
Yeah.
Yes.
Bahati kipindi ambapo anaingia kufanya hii secular music, kwako wewe ulikuwa na hali gani? Kwa sababu criticism kama hivyo, kupondwa kulikuwa kwingi sana, watu waliongea sana, kwa sababu Bahati tumemfahamu akifanya muziki wa gospel, lakini sasa hivi anafanya nyimbo zingine pia. Ingawa nimeona post yake anasema yeye hajaondoka kwa Mungu, bado yupo, like ndio hivyo, like, tunamuona anafanya nyimbo zingine. Kwako wewe ulikuwa na nini, ama ulijua mapema kabla hata hajafanya maamuzi?
Hajafanya hakuna maamuzi ati nimetoka kwa gospel. Bahati bado ako kwa gospel na ako kwa gospel fully 101%. Ila tu niseme ametoka kwenye gospel industry. Sio kwenye gospel.
Sio kwenye gospel music.
Sio kwenye gospel music.
Okay.
Yeah.
Wow.
Yeah.
Okay. Na of course nitazungumza naye Bahati, atanijibu haya mengine ni ya kwake. Wewe ni mama sasa hivi. Hebu niambie, kama mama, unapitia wakati mgumu kiasi gani? Kwa sababu wewe ni mama, ni content creator at the same time na nini nini. Uko busy kiasi gani nyumbani kwako kwa siku kuhakikisha unaweka kila kitu sawa?
I'm very busy. Sometimes I get nashikana sana na kuwa overwhelmed.
Okay.
But at the end of the day, it's about planning.
Yeah.
Unajua nina si mama peke yake, I'm also a wife.
Kwa una mume akae vizuri, watoto akae vizuri, nyumba, wewe.
Nina mume na watoto, nina mimi mwenyewe, nina employees, kuna watoto.
Yeah.
So it's about planning. Unakaa chini unajua, this is what you're supposed to do.
Okay.
You plan your day. Unashughulikia mume, unashughulikia watoto, unashughulikia employees, unashughulikia clients. It's just about planning.
Okay, nice. Na mambo nje na masuala ya ku create content, kuna mambo mengine ambayo unafanya Diana binafsi?
I'm a content creator and I also endorse brands.
Okay.
So kuna kazi nafanya nyumbani za different brands, different clients.
Okay.
Yeah, so I also endorse their work.
Wow. Kipindi Bahati amekupatia zawadi ya gari, ile Benz, maneno yalikuwa mengi sana. Wengine wakasema no, ni kiki, ni fake na nini, wakawa wanataka kuona kama utaendelea kuonekana nayo. Of course tunaona kila siku unaipost na nini nini. Ukisomaga maneno kama haya ya watu ambao pengine hawaelewi ukweli, alafu wana act kama wanajua, huwa unawachukuliaje?
I give them time. Nawapa muda, nawapa muda, mzungumze, mkishazungumza, 3 months down the line, wacha tuone kama bado mtaendelea kuzungumza.
Okay.
Yeah. You give them time.
Okay. Wow. Ndo kama zile mtaachana alafu mwisho wa siku maisha yakaendelea.
Maisha inaendelea.
Nice. Diana, mimi nafurahi sana, nimefurahi sana kuongea na wewe.
Asante, asante.
Kiukweli wewe ni mtu humble sana, I can say that.
Thank you, thank you.
Ninachokiona kwenye mitandao ndo hichi ambacho nakiona sasa hivi, and I wish you guys all the best.
Asante. Thank you very much.
Msupport Bahati kwa sababu tunamhitaji kwenye industry ya East Africa. Ingawa ndo hivyo, mtukutu kama anakusumbua deal naye kama mama.
Asante.
Au si anything maybe utapenda kushare na Watanzania lakini Wakenya pia ambao wanakutazama kupitia SNS.
Wow.
Anything else you feel like you want to share?
Nataka kusema kwa Watanzania, nataka kusema asanteni sana kwenye support yenyu. Nawaona a few of you on my creations on my YouTube channel.
Yeah.
Mwa mnasema mimi ni I'm Tanzanian. I love your content and unajua you inspire me and all that, and all I want to say is I love you right back, na asanteni sana for the support. Let's keep growing.
Yeah.
Yeah.
Hope tutakuona tena Tanzania soon.
Mtaniona tena.
Au sio?
Yes.
Bwana, mimi naitwa Chris Favors. Nilikuwa nazungumza na Diana, mke wa Bahati. I hope umeenjoy kidogo kuweza kuifahamu side yake nyingine ambayo pengine huwa haizungumzi kwa sababu yeye ni content creator, so anaonesha sana maisha yake na nini. Kuna vitu pengine ulikuwa uvifahamu. Umeenjoy, niambie hapo kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe and see you guys next time kwenye interview nyingine. Nitakuwa napiga na story na Bahati pia, so don't go nowhere. Leo nataka love ya wana SNS ikaonekane kwenye YouTube channel ya kwake Diana. Ana create content kama ambavyo nimesema, maisha yake, vitu vingi sana anaviweka huko, so fuatilia. Mimi nikwambie ni mtu ambaye ana enjoy sana kwenye channel yako.
Asante.
Una content nzuri sana kiukweli.
Thank you.
Tangu nimeanza kufuatilia sijaacha. Kwa hiyo kila video ikipanda nitatazama, nitaangalia drama zako na Bahati na nini nini.
Thank you.
So I'm enjoying kiukweli.
Asante.
Yeah, so guys, nenda ka subscribe channel yake Diana, uendelee kumsupport, lakini Bahati pia channel yake ya muziki, show love kwa staili kama hiyo hapo. Big time.